Baba, umefuata nini hapa baba?
Yaani Kadebe mimi unaniacha, muda na mimi huna, na kupigia simu zangu mimi unipokelei, kumbe kwa sababu tu ya wewe.
Au tulia, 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 tulia.
Mwanaume wako kanifuata mwenyewe, sijamtongoza, mwanaume wako amenitongoza.
Tulia, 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 tulia.
Wewe kelele mimi unijui.
Hebu tulia.
Yaani unijui mimi ninapouwashaga moto wangu hakuna kuzima. Na wewe kelele.
Mzee. Mbona umekaa kinyonge sana?
Bwana leo nimekaa sijisikii vizuri bwana.
Mzee wangu na nini tena?
Yaani najisikia ovyo ovyo, kabichwa kanagonga, kabichwa kana pamanda kweli kweli. Nahisi haka ni malaria.
Tatizo mzee, wewe hufanyi mazoezi. Ndio maana magonjwa melezi yanakunyemelea sana wewe.
Wewe kufanya mazoezi ndio ni wacheza mpira wenyewe wanauma malaria bwana. Malaria ni kagonjwa tu kapo kanaelea elea. Nataka nikapime hapo niangalie kama ni malaria, lakini kaela kenyewe sina bwana.
Kwa unataka nikupeleke hospitali, si ndio?
Sasa unipeleke mimi mtoto mdogo?
Okay, sawa. Basi ngoja nikupeleke uende hospitali sasa mzee, sawa?
Nikapime hapo.
Na wewe ukapime kweli.
Sasa mimi nilidanganya umri huu.
Haya, shika hiyo kutosha yako. Ume ngoja.
Ongeza 5,000 bwana.
Mzee. Shika na 2000.
Hauna 3,000 hapo? Iwe 5,000.
Mzee, kipimo cha malaria ni shilingi 2000.
2,000 kwani pale kwa mganga wa kienyeji, si hospitali pale 5,000. Sasa hivi daktari wenyewe kumuona unakuta kapiga tai na koti lake anataka kuona kwa 10,000 20.
Kama kuna tatizo lingine ambalo litakalotokea wewe utanipigia simu. Sawa? Umenielewa? Kama kuna tatizo litakalotokea utanipigia simu. Nitakutumia hela nyingine. Baadaye
3,000 hauna hapo.
Kama utapata matatizo mengine utanipigia simu. Sawa mzee?
Katoto kabaili kweli, yani kananipa 12,000. Hapa sasa kuingia pale shilingi ngapi pale? Sio shilingi 7,000 pale, alafu na yule namtoaje?
Kwa mimi na safari zangu bwana. Wewe simu si unao, nipigie simu.
Yaani Kadebe, mbona unanifanyia hivyo lakini?
Una shida gani?
Ina maana vitu unavyovifanya uvijui eh?
Ongea vitu vya msingi. Unajua unipotezea muda. Wewe una tatizo gani? Hebu shida gani? Una shida gani mama?
Yaani Kadebe mpenzi wangu unanipotezea. Sio hata kama zamani, muda na mimi huna, hujali simu zangu nakupigia unipokelei. Yaani kutana na mimi tu ndo kama hivi tuko bahati mbaya tu ndo
Atapanya na mahusiano vile vile. Unalalamika sana mama. Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Kwani huli?
nakula.
Hauvai. Hela matumizi upati. Kodi, shida yako nini? Mama, mimi naenda kwa muda. Si umeelewa vizuri? Wewe una muda wako maalum na pia mambo ya kazi pia na muda wake maalum. Kwa hapa nilipo na wai. Kuna watu wa msingi sana wananisubiri hapa nilipo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo niache niende, nikishamaliza nao mama nitakutafuta tuweze kuzungumza. Najua wewe unataka kitu gani. Naelewa.
Lakini Kadebe, haijalishi una vitu vyako vya msingi kiasi gani, lakini kumbuka mimi na wewe tuna mahusiano. Kwa hiyo lazima tu utenge muda kwa ajili yangu mpenzi wako.
Ah, nishajua eh.
Kadebe, lakini mbona unanifanyia hivyo?
Utanipigia simu, utanipigia simu.
Yaani wewe ipo siku utatamani sana kukutana na mimi afu usipate nafasi. Yaani wenzetu wanapata wanaume afu sisi tunapata mifano. Hello. Poa. Sasa hivi? Haya basi poa. Hamna shida, nakuja. Nakuja sasa hivi. Haya.
Eh.
Vipi baby?
Nimekaa hapa zaidi ya dakika 10 bwana.
Umesubiri sana eh?
Nimekusubiri kweli yani.
Yaani kitu cha kwanza kabisa ninachokupendea mpenzi wangu, huwa unaenda na muda.
Mimi muda yani mimi hapa mimi nimefanya kazi sana na wazungu. Kwa hiyo nikiambiwa saa 2 jua saa 12 niko pale. Sasa Hapa pana kageti kako hapa.
Hapa eh?
Tunajua kuzunguni kimya. Huko hata ukipigwa kabari ujiokoe mwenyewe. Hakuna kukuokoa huko. Hapo hapa tu.
Hapa.
Umeona? Kagesti kenyewe aka hapa. BLC. Guest house kazuri bwana.
Kazuri umekijuaje? Kwa hiyo unakujaga sana kwa?
Mimi sio wakwenda guest, nimesikia tu kasifa kake, sifa kake kwa rafiki yangu.
Aya.
Nasikia akana kongoni kako vizuri tu. Ndio hapa hapo umekaona? Kuanzia hapo mpaka kule. Huu mlango hapa mkubwa. Lakini kuna kamlango kachocho pale.
Kote
Hapo unaweza ukaingia ukakuta watu wamekaa wanapiga stori. Mlango kachocho haka hapa. Haka ni kale kamlango kule watu hawataki wakuone, unapita huko.
Taratibu babu. Karibuni.
Asante, habari yako?
Salama, karibuni.
Asante. Kuna vyumba? Vyumba vipo?
Njoni tuongelee ndani.
Vyumba vipo, utaingia ndani kama vimejaje?
Vyumba vipo, njoni maelekezo tu, vyumba vipo.
Twende tangulia.
Nakuona mzee kijana.
Babu mbabu waji. Striker namba 9.
Una baya.
Sina baya, nikifa siwozi.
Ya, mzee unaoza.
Wema wangu huko kwa Mungu.
Mzee unaoza.
Tuchukue cha 5,000, cha 5,000.
10,000.
Hamna cha 5,000.
10,000.
Chukua cha 10,000 baby.
Cha 10,000. Na calculation yenyewe.
Ubaili hadi kwenye laza.
Alafu na hela sabuni.
Hela sabuni.
Hapa gazeti tunalipia sabuni.
Hakuna kagesti kama hako bwana. Wewe shika yako ya chumba.
Sikakuleta chips mzee, uko na mtoto mzuri huyu.
Sasa unanipangia jinsi ya kuishi naye?
Basi sawa sawa.
Wewe fanya kazi yako ya guest bwana, acha ujinga kijana wewe.
Sawa mzee. Sasa mzee, labda tumeshamaliza kuandika hapa. Twende kakuonyesha chumba ili mkaendelee na mambo yenu.
Namba ngapi?
Si ndio naenda kupeleka mzee, mbona haraka kama unakojoa nje?
Kwa hiyo yako 10,000 yako.
10,000. Hakina AC tumekubaliana. Hakina AC.
Akina kaisi, mimi hata feni lile la panga tu linatosha.
Twende. Haina nini.
Nini? Ha! Kadebe.
Hapo umefuata nini?
Na umefuata nini?
Yaani wewe mimi hapo usitaki kujua nafuata nini. Wewe kaka hebu.
Baba, umefuata nini hapa baba?
Yaani Kadebe mimi unaniacha, muda na mimi huna, na kupigia simu zangu mimi unipokelei, kumbe kwa sababu tu ya muda.
Au tulia,
Wewe
Mwanaume wako kanifuata mwenyewe, sijamtongoza, mwanaume wako amenitongoza.
na wewe dada kelele. Kelele wewe, kelele mimi unijui.
hebu tulia.
Yaani unijui mimi ninapouwashaga moto wangu hakuna kuzima. Sijui unanielewa?
Wewe.
Na wewe kelele.
Sinipigishe kelele hapa, nipo kazini kwangu sawa eh?
Ninapokuwa naongea nimefumania, sitaki na wewe uongee.
Wewe hapa kwako mpaka unataka kuongea sana.
Kaofisi kake.
Hapa mimi ni ofisini kwangu na mamlaka kuongea. Sikilizeni, hapa sio sema kupigana. Nawe nenda wafate mzee. Tushamalizana. Unaingia unarudi?
Kaira kangu mwanangu yule.
Ah, nenda na wewe sasa. Miguu ile kama mbani wa ugali. Mzee wewe kumbe unaumwa afu unakuja kuja gesi utakufa mzee.
We!
Anipige.
Kamanda, fanya kazi yako.
Wewe kanipa rushwa huyu.
We, full stop.
Huyu kanipa rushwa nimtafutie vijana.
Kamanda
Wewe unahusika na nini? Vijana wewe, shangilieni oye.
wewe mzee, wewe una bahati sana wewe. Mbavu, mbavu sana.
Vijana oye, angalia alivyo
Twende. Twende, twende kamanda, twende.
mgombea yule. Ja wale.
Kumbe njia zinasumbua. Tajiri una baya.
Kama na wauzi semeni.
Hautuzi tajiri.
Kama na wakera semeni.
Hautukeli tajiri.
Labda nikupe mawazo ya sheria. Unajua sasa hivi uchaguzi umekuwa mgumu sana. Alafu na wapinzani wana kasi sana.
Ndio.
Na wananchi wameshanichoka. Yaani wananchi wanaamini kama kinyesi. Sasa bila kutumia njia ya kivita, kamanda, usinikalie kwa nyuma, kaa pembeni.
Nakulinda, nakulinda.
Sawa, ulinzi kwa hapa. Sawa eh? Na hapa mimi nakuona, naongea na unanikalia nyuma. Kamanda, nani anakupigia wewe?
Ah, twende ofisini.
Sawa eh? Kwa hiyo tunapoenda sehemu kama zile nitunzie siri yangu.
Sawa.
Si umeelewa vizuri? Sasa unapopita mimi na wewe unapata kula.
Sawa sawa. Ndio.
Nimekuchagua kwa sababu ni mstaarabu sana wewe. Nifate, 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 nifate kamanda.
Sawa. Niko nyuma yako, niko nyuma yako.
Sawa, twende.
Sawa.
Itakuwa ndio hapa. Wazi mlango eh? Wewe mgonge. Mimi nakupenda, wewe ni mkakamavu sana. Unajua mimi napenda sana watu ambao wanajitambua. Si umeelewa vizuri? Na. Mheshimiwa.
Ah, niambie, kamgombea.
Mgombea huyo.
Kamgombea leo kamenitembelea.
Unajua mimi watu wangu naokula nao mara nyingi huwa siwasahau.
Ni kweli, wewe hujawahi kulisahau bwana.
Mwenyekiti mjumbe. Mwenyekiti mjumbe.
Mimi sometime nakuaga nanio kama mjumbe, lakini wakati mwingine nakuwa kwenye raia, upande wa raia.
Sijakosea. Unajua mwenyekiti, unafahamu kabisa hivi sasa ni kuna kipindi kigumu cha uchaguzi.
Cha uchaguzi.
Na mimi jinsi nilivyokuwa na watu walivyokuwa wananichukia, yani hawanipendi wananchi, wana hasira sana na mimi. Kwa na wasiwasi hichi kipindi kwangu kitakuwa kigumu sana kupita. Wanasema sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Ndio. Yaani hiyo haiwezekani, ni kwamba kangamia kapenye kwenye katundu ka sindano. Si tulosoma kiubwa tunasema ako akawezekani.
Umeona eh? Sasa nimekaa nimejifikiria, nahisi kama kuna mbinu mbadala ya kuweza kuitumia ili niweze kupita kiulaini.
Sawa sawa.
Nikasema hapa lazima nipite kwa watu ambao wenye ushawishi mkubwa kama nyinyi wazee wangu.
Basi yako akana kashida bwana. Mimi ya Ruwatani kamutaani hapa. Mimi narudi saa 9 za usiku na sikabwi.
Au sio?
Watu wanasema kare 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 kare. Kwa hiyo mimi nikichukua kare kasupika kakuruzia dawa za mbu, dakika 2 tu wanajaa umati hapa.
Una mwezi wake nimekaa kiongo uongo na ndio maana nimekufuata ili uwashawishi vijana.
Sawa sawa.
Sasa mzee wangu, mimi nimekuja na mzigo kwa ajili ya kuweza kunifanyia kazi yangu.
Maokoto.
Ala, mimi naongea.
Kanguvu gani?
Ah, wewe mzee bwana.
Hapo sasa umewapata hapo.
Uweze kupata vijana bila hivi.
Maokoto hayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wewe. Kwa hiyo hapo nikuletee vijana 10 tu.
Sijakuelewa.
Mimi wewe unagombea bwana. Kama unagombea toa kibunda watu wakupitishe.
Mzigo wa kwako.
Angalia bodyguard. Naona ka bodyguard kameng'oa macho hapo kanatazama kaela.
Lengo langu unifanyie kazi yangu.
Wewe usijali bwana.
Nifanyie kazi yangu, nataka kupata vijana.
Hakuna kashida bwana.
Sasa hiyo kazi majibu nayapata lini?
Wewe hata sasa hivi kutaka nikupe majibu nakupa.
Haina shida, nitakujia. Nitakuja mzee wangu.
Haya, haya.
Mimi ni mtu wa kuibuka tu.
Haya.
Hapa naendelea na ushawishi wangu.
Sawa sawa. Usijali.
Naomba jitahidi sana. Jitahidi sana.
Wewe usijali.
Sawa.
Bodyguard mbona uwagi?
Fanya kazi yako, fanya kazi yako.
Hakuna kashida bwana. Yaani ukisikia kulala masikini kuamka katajiri ndio hii. Wagombea kipindi cha uchaguzi wanakuwa karibu na wananchi. Wakishapata tu uongozi ule pya biwo. Waoni tena wako busy wanajenga kanchi. Hapa story kura kila mtu kwao. Kunywe chapa mai, chapa mai, chapa mai kama hapa vile.
Sio shida zetu, sajili yetu leo na hela balaa.
Tajiri hajarogwa.
Haujarogwa tajiri.
Yuko vizuri.
Mimi najua kabisa kwamba kuna vitu vya msingi. Nini? Umeona? Ala. Yule si mwenyekiti yule.
Ndio yeye.
Pale ndo anatafuta vijana. Eh? Yule si mjumbe yule.
Mjumbe ndio yeye yule.
Yule mjumbe ananichanganya.
Twende pale pale, twende.
Sasa kamanda, nikamfanya nini yule?
Iweshe, iweshe, iweshe.
Wewe mzee. Mzee, mzee. Nimekupa kazi yangu nifanyie. Hii ndio kazi yenyewe. Yenyewe.
Wewe mheshimiwa, utaweza kweli unaingia na makelele hivyo?
Hakuna cha mgombea. Umenikosea sana. Nimekwambia nitafutie vijana. Hao ndio vijana wenyewe.
Umenituma nikukusanyie nini?
Nikusanyie vijana. Hao ndio vijana?
Hao wazee, si ndio niko kwenye kampeni yako na kusanya vijana. Ni wazee.
Hawa wanaonekana wadada poa hawa.
Si vijana.
Wananifanyia kazi yangu hawa. Wana akili mbovu sana.
Nishapata wawili, bado wengine.
Mgombea, nipe go ahead nimchukue. Nipe go ahead nifanye kazi yangu.
Huyu mimi anielewi huyu. Hajui kwa mimi ni mgombea. Kwamba mimi nina nyadhifa gani katika serikali.
Mama.
Sasa kamanda, fanya kazi yako.
Anipige.
Kamanda, fanya kazi yako.
Wewe kanipa rushwa huyu. Huyu kanipa rushwa nimtafutie vijana. Wewe unahusika na nini? Hela. Huyu agombea kanipa rushwa huyu.
Huyu hata kamanda, wewe ni bodyguard wangu nakuaminia sana. Huyu mzee atakuja kutuharibia. Nimempa pesa kwa ajili ya kumtafutia vijana, yeye anaelewa na malaya. Sasa kashasema, oh, ukinikamata tu naenda kukuchoma kwamba umenipa rushwa. Sasa huyu akuachana naye.
Tuachane naye tuondoke.
Huyu tuachana naye, atakuja kutuharibia.
Tuondoke.
Twende na kampeni yetu, sawa eh?
Sawa.
Haya, kuna shida. Wewe mzee, wewe mzee. Wewe mzee.
Vijana we, shangilieni oye.
Wewe una bahati sana wewe. Mbavu, mbavu sana.
Vijana oye, angalia alivyo
Twende. Twende, twende kama twende.
mgombea yule.
Kumbe njaa zinasumbua.
Wale.
Tajiri una baya.
Kama na wauzi semeni.
Hautuzi tajiri.
Kama na wakera semeni.
Hautukani tajiri.
Kama na wauzi semeni.
Hautuzi boss.
Wa.
Ukifa was na ukioza sasa hivi kuna perfume hadi za 2000 tunakupulizia.
Ndio maana amelimwaga kojo kojo kojo.
Kojo kojo kojo.
Ehehe.
Tajiri una baya.
Sina baya.
Ondoki mtu.
Kajumba kako.
Piga maombi, hakuna kuondoka mtu hapo.
Nilishaiona hii toka asubuhi, nilishaiona.
Oya.
Mimi Mungu amenileta kwa makusudi.
Hapa ondoki mtu.
Wewe kijana.
Shalipa kodi hela kibao.
Kurusha mateke.
Oya, mnichanganyi chochote, aondoki mtu yoyote.
Kwa kutoa sasa hivi huyu. Mtoe sasa hivi.
Mimi ndo nishaongea.
Kale katoto kama kamefungwa spidi gavana.
Shindwa kwa jina la Yesu. Hakuna pepo ambayo inaweza kunikuta mimi.
Pangaji mwingine.
Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa mijusi huko juu. Shindwa, shindwa.
Mama vipi?
Nini? Shindwa, shindwa, shindwa kwa jina la Yesu.
God have mercy upon us.
Sasa wewe ni shindwa, shindwa kwa jina la Yesu.
We mama, we shika adabu yako.
Shindwa.
Aka vipi aka?
Shindwa kwa jina la Yesu, shindwa.
God have mercy upon us.
Hawa wapangaji vipi hawa? Wapangaji vichaa kama hivi bwana.
Kwa jina la Yesu, hakuna mtu mmoja ananiweza.
Wewe nakupa notisi. Nakupa notisi.
Kwa jina la Yesu, hili ni jeshi la mtu mmoja.
Nakupa notisi ukakae kwa Yesu.
Kwa jina la Yesu, umeshindwa.
Kakae kwa Yesu.
Umeshindwa.
Nakupa notisi.
Najua ndio ni vita, umeshindwa.
Pangaji gani? Unakuwa wewe yule mwingine kauni katoto kadogo dereva boda boda yule. Yule mwingine huyo.
Shua. Shua kata kwanza.
Wewe koma wewe. Nakupa kofi sasa hivi.
Kata subiri niende chooni kwanza. Unajua gharama yake hiyo. Subiri niende nirudi nikuoneshe mambo.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Chukua pombe. Shua nakuja.
Kaza lini kulewa aka.
Wewe subiri mimi nikuoneshe.
Kodi kanasumbua lakini kalevi kweli kweli. Ulikuwa unakata kagogo mbwa wewe.
Hayo masuala yangu mshua. Mimi nakupa pombe unakataa pombe vipi babu?
Umeniona mimi kalevi kama wewe?
Kata mara moja moja babu hii. Wewe unakuwa mshua gani wewe?
Aka kalevi lakini kanalipa kwa makini kwenye kulipa kakodi. Ndio kana kunishindia hapo. Kale kamlokole kameshazima kale. Ah, jana.
Ndio mzee.
Vipi bwana?
Ah, safi.
Nakuonea huruma sana kijana wangu.
Mzee, unaona huruma kwani shida nini?
Yaani bado mdogo. Lakini unaupiga mwingi kweli kweli yani. Hao wanawake unaona ndio hawa wanawake unaobadilisha kama mashati. Unatumia kinga.
Subiri kwanza kidogo mzee, subiri.
Mwingine huyo.
Subiri mzee. Nakupigia, nitakupigia. Naongea na baba mwenye nyumba hapa kidogo.
Aise, mwingine yuko ndani hapo.
Sawa, nakupigia, naongea na baba mwenye nyumba. Mzee.
Mwingine huyo.
Ah, mzee, si vijana mzee, afu bado damu inachemka.
Unatumia kinga.
Ah, mzee wangu, kinga lazima.
Sio baadaye tena unaanza kunyenyeneka hapa. Haya, kaendelee kazi njema bwana.
Sawa mzee, sawa, haina shida, mimi niko ndani.
Ukipata wazee wazee na mimi niletee bwana.
Haina shida.
Kijana anaupiga mwingi huyo.
Kwa choo hapa. Kaweka gogo pembeni. Sasa wadaa yao hawa kuwapambanisha na serikali tu. Wasiniletee ujinga. Yaani wananiweka bize, utafikiri mimi nalea watoto yatima bwana. Kila wakati wanakosea wao tu. Alo mjumbe. Kama mjumbe. Bwana samawani na kuomba kidogo hapa nyumbani kwangu bwana. Kuna katatizo. Kabichi katatizo kenyewe. Haya nakusubiri hapa. Haiwezekani yani. Wewe unaenda kunywa pombe huko za bei rahisi, unakuja unakata gogo pembeni, unachafua choo harufu kama hivi ya nini sasa? Alafu umepanga tu hapa. Aondoke tu, mjumbe awatoe tu hapa. Awatoe. Awatoe, siwataki. Siwataki. Mrokole anamwaga maji usiku ulali makelele.
Mzee Mtanga vipi?
Mjumbe.
Unaona unaongea peke yako Mzee Mtanga. Yaani niliposikia tu simu yako tulikuwa na huyu Mzee Mtanga atakuwa na shida moja kubwa sana.
Hebu chungulia chooni, chungulia chooni. Chungulia chooni.
Kuna nini tena?
Kuna nini utaona huko? Tulia, tulia.
Huyu ni tembo au ni mtu ambaye aliyokata gogo?
Katoto kadogo hivi kametoa mrundo huo alafu unanuka kishenzi.
God have mercy upon us.
Atakuwa na utumbo mpana huyu.
Wapangaji wangu hao.
Mbona umepanuka sana huyu kijana? Ni kijana mdada?
Bwana, mimi nataka unisaidie kuwatoa.
Watoa vipi? Hebu niambie, maana mimi mtu wa serikali na maamuzi magumu sana. Niwatoe vipi?
Wafukuze.
Niwafukuze kama mjumbe?
Waondoke zao.
Wako wangapi? Wako wangapi?
Mimi nao watatu tu.
Hebu waite wote, waite.
Lakini wanasumbua kweli. Wapangaji!
Waite wote.
Wapangaji! Wapangaji!
Unajua watu kama hao ndio ni kuwashughulikia.
Mrokole!
Wanatuharibia sifa.
Wewe ita wenzako huko.
Wenzangu kina
Njoni, njoni, njoni.
Fanyeni haraka, fanyeni haraka, fanyeni haraka, fanyeni haraka. Mnamsumbua mzee watu.
Njoni, mnaitwa na mjumbe hapa.
Njooni, njooni.
Hey, shaanza kuona leo nimeiona hii kutoka
mtu amelala mlangoni wa mlinzi babu.
Mbona kama unafuga vibaka huko?
asubuhi.
Sio vibaka.
Wewe si kibaka kabisa wewe.
Sio vibaka hawa.
God have mercy upon
Ni mtu sahihi kabisa.
Hawa wafukuze bwana.
us.
Sogeni hapa, sogeni. Huyu ndio mjumbe wa serikali za hapa. Mtaa huu.
Huyo anataka kujisaidia. Mbona sura imekaa imekakamaa?
Huyu ndio kanya huku.
Ndio maana. Yaani vangalie gogo lile.
Mbona umekunya hujasukuma?
Nani?
Wewe hapo.
Ah, wewe unanifananisha
I don't want peace.
Alafu kafana nayo gogo.
unajua mimi nimekuja huko nimeingia saa ngapi?
I want problems always.
Mbona mnataka mimi?
Wewe hujaingia huko.
Saa ngapi nimeingia?
Umeona eh?
Ngoja kwanza.
Sasa utaishi na mtu huyo kama vipi?
Aha, naomba nielezee tatizo moja zaidi lingine. Yaani nielezee matatizo yako. Huyu tatizo gani?
Huyu mlevi.
Mlevi. Aha, unataka fanyaje?
Ehe. Kwenye kakodi atoke.
Atoke. Na huyu?
Ehe. Huyu usiku ulali, mchana mpumziki.
Mwanga mchawi.
Yeye mrokole.
Kwa hiyo mimi nisiombe kwa sababu gani?
Mlokole.
Unanizuia mimi nisiombe?
Makelele. Sio wote kwamba tuna imani moja. Kila mtu ana imani kake.
Ah, itakuwa tu mna kajini ndani.
Sasa ukikera imani za wenzako tena inakuwa tatizo bwana.
Mimi
Umeelewa?
Mjumbe, mimi sina shida kubwa, ngoja niende.
ngoja kwanza, bado sijapata tatizo lako. Unajua unaishi kwa watu kwa mkataba. Fuata utaratibu wa mwenye nyumba anataka kitu gani. Sasa wewe unakuja hapa unaanza kumpangia masharti ya kwako wewe. Kwani hapa kanisani? Hili kanisa?
Sasa kama yeye ananizuia nisiombe, kwa maana hiyo yeye humu ndani amefuga majini. Kwa nini anikataze nisiombe?
Omba. Omba kimya kimya. Sio unapiga kelele kama kanisani. Hili sio kanisa, hii kajumba kamutu.
Pepo litasikiaje nikiomba kimya kimya?
Pepo ana masikio.
Huu mchawi huu.
Wewe vipi bwana?
Mzee Mtanga shama. Hena huyu?
Kama hataki ule mchawi.
Huyu bwana huyu. Ay, maraya huyo.
Huyu.
Mama yangu wewe, kwani kwa siku anagonga wanne watano. Ndani kuna mtu.
Kwa nyumba anafanya kama guest.
Anafanya guest nyumba yangu, anafanya kama ka guest vile.
Nyumba anafanya kama
Guest.
Lakini baba mwenye nyumba mimi sina tukishamalizana.
Akumalizana hii guest kwa nini?
Wewe umeniambia kutafutia na mimi mzee mzee nikuletee lakini.
Mimi nilikuwa nakuweka tu mjumbe huyo hapa kaja serikali.
sasa.
Kuna guest humu, kuna bar, kuna kanisa nyumba yangu naigeuza wapangaji watatu. Umeona alivyokuwa na adabu?
Huyu hana adabu kweli. Na mzee wangu kwa sababu mimi ni mjumbe kijana na maamuzi ya kuyafanya kama mtu wa serikali, nataka niwakilishe vyema hawa watu hawakufai.
Watoe. Watoe.
Sasa mimi nawapa siku moja tu hapa, kesho wapotee. Na kama watabaki mpaka siku ya kesho, sheria kali itawachukulia hao.
Hey, mimi najua hapa
Naomba kuanza
Oya we.
nimeletwa kwa kusudi la Mungu. Hapa kuna tatizo.
Nani achukuliwe sheria kali?
Kuna tatizo hapa.
Unaona kazi inaanza hiyo.
Lazima hili tatizo litoke.
Kazi inaanza hiyo.
Mimi siachi kuomba na nitabaki hapa hapa. Haondoki mtu.
Kajumba kako.
Piga maombi, hakuna kuondoka mtu hapa.
Nilishaiona hii toka asubuhi, nilishaiona.
Oya.
Mimi Mungu amenileta kwa makusudi.
Hapa aondoki mtu.
Siondoki.
wewe kijana.
Tushalipa kodi hela
Tunakurusha
Kijana.
kibao.
mateke.
Oya, mnichanganyi chochote, aondoki mtu yoyote.
Kwa kutoa sasa hivi. Huyu mtoe sasa hivi bwana.
Mimi ndo nishaongea, aondoki mtu.
Ingia chooni.
Umepoa baba kwenye ufalme wa pombe. Humu ndani.
Hebu kijana.
Oya, piga maombi, hamna mtu kuondoka. Mimi nipo ndani.
Naomba sema kijana, kuanzia kesho, sawa?
Mimi ndio.
Kuanzia kesho sitaki kumuona mtu. La sivyo kesho naleta pira. Asubuhi tu mzee. Kesho naleta pira hapa.
Nileti polisi bwana.
Sina maelezo mzee. Naleta pira kesho.
Mimi ngoja kwanza
Vita hii.
Na mwenye nyumba.
Haondoki mtu. Umeshindwa.
Yaani baby, mi mwenzako yani nikwambie tu ukweli. Mi mwenzako yani hamu yangu ni kuwa na watu wasanii wakubwa, kama Brazameni, yani wale mastaa wakubwa kama kina Diamond vile ambavyo unavyomuona anavaa maeleni nini. Yani mi vile ndo napenda tu. Yani kuwa na wewe.
Kama wakina Harmonize si ndio?
Ndio, yani mi kuwa na wewe naona kama nakosea.
Sasa mimi mbona yale nayaweza yale. Ha? Wenzi zangu kabla mimi yani mimi nayaweza yale.
Sasa unaweza mbona hata siku moja hujawahi kuniletea hizo pigo ndani? Au uvai eleni.
Ah, yule Sonara pale sikafunga, lakini nitaenda kutafuta Kariakoo. Mimi naweza mpigo zile. Mimi tena unanikuta kwa sababu mweupe afu toru kama mimi nafanana kama na 50 Cent. Ona mimi nayaweza yale na napiga pigo. Moto unawaka.
Ila mimi wasanii ambao nawatamani mimi kusema kweli wote wana ndevu. Aya, angalia wewe mume wangu, hauna ndevu hata moja.
Nani?
Wewe hauna ndevu, ila watu ambao wasanii ninawatamani mimi wana ndevu.
Mimi mbona mzee Yusufu ana? Mimi yani mimi ndevu nikiziachia kwanza hapa kuna ka spray kake kale na kajua kanauzwa shilingi 4,600. Unafika yani masaa matatu tu easy kama ni kirozi. Mimi nayaweza yale.
Sawa, ndio naweza. Wewe unajua kuimba?
Nani mie?
Unajua kuimba?
Sasa unauliza makalio ya mbwa wakati mkia unauona. Mimi ni mwenzako, mimi bisho kweli. Wewe ukitaka piga hizo niambie kuliko kutamani wengine hao wa nini bwana? Mimi nyumba ya urithi. Nimekukaribisha tuishi.
Aya basi mpenzi wangu, mimi naomba uniimbie
Ah, nyimbo gani? My dear.
nyimbo yoyote nzuri nzuri ambayo unaona mimi yani ukiniimbia ni mimi nitafarijika.
Ah, ya Bongo Flava, ya asili, ya kurapu. Wengine nini ya wadansi?
Niimbie bana ya Bongo Flava.
Ya Bongo Flava. Ndio Bongo Flava nako kametawanyika kale. Wale wa puani, wa mdomoni au wa kwenye koromero.
Niimbie kama ambavyo unavyoimba Diamond, kwani hujui?
Ah. Hivyo vitu vidogo sana hivyo. Basi tumenaviangaliaga.
Aya, niimbie.
Ngoja kwanza, unajua uimbaji una process.
Hamna shughuli.
Uimbaji mimi nauelewa vizuri. Mimi nishakuwa producer, nishakuwa mwimbaji, promoter akanidhulumu Mwanza kule, nikarudi kwa miguu mpaka hapa, ndio nikaachana na huo, umeona?
Sasa basi, sasa niaminishe baby, ili mradi nikiona wasanii nisivurugwe, yani nisibabaike, nisipapalike. Niimbie ili unichanganye zaidi.
Haya. R&B hiyo. Ako ka R&B ako. Katamu wako. Oh. Hivi kwa nini?
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Makelele.
I want problems always.
Ngoja nipunguze sauti basi.
Nyamaza bana, hujui hata kuimba.
Ah, we mimi naweza, we usiwatamani wale, mimi ndio naweza kuimba. Na kesho naenda Kariakoo najipiga pamba.
Haujui.
Umeelewa?
Mimi nilijua unajua kweli.
Wasanii wa Bongo Flava wataka hela hawana hawa. Si tuna nyumba, mimi nina nyumba babangu kaniachia ya urithi hiyo. Naishi
Nani unapiga hodi?
Hebu kawaangalie, kawaangalie.
Karibu.
Asante, asante, asante. Tunagonga sana.
Karibuni.
Ah, shemeji. Tunagonga mpaka tumechoka.
Karibu tena.
Kwa mara lakini mambo anasemaje?
Kwema mama. Salama, karibu.
Niwaletea ugeni.
Nauona ugeni.
Mzee yupo?
Yupo.
Yupo eh? Ah, naona siku nyingi sana. Sijaja hapa tokea siku ile alivyonipiga. Naona mzee amejiachia kabisa.
Ah, ana shida gani?
Na kawasiwasi gani bwana?
Una mzee MTANGA.
Vipi bwana?
Ah, naona kwa raha zako. Umeona ugeni?
Nimekaona.
Mzee MTANGA. Kazi yangu ni kutafuta watu na kuleta.
Watu.
Natafuta watu naleta. Nimekuletea mtu. Chumba kipo?
Kachumba kapo, kachumba kapo.
Unamwonaje wewe?
Mbona safari umeniletea wakina Bob Marley? Maana nimekuzoea wewe unaniletea watu wazima wazima tu.
Haya ni mambo ya kawaida.
Siku watu wenye pesa tu jinsi walivyo, huwa haeleweki kama tunavyoona. Mpaka wachungaji wenyewe siku wanafuga rasta. Huyu kijana usimuone hivi. Ni mweusi, lakini huyu kijana ana maisha mazuri. Ni mweusi lakini ana maisha mazuri na hana roho mbaya kama rangi yake aliyovaa. Ana pesa.
Kweli.
Ila tu maisha yake ni magumu. Ndio maana haeleweki. Lakini iko vizuri kama jinsi tunavyomuona.
Huyu hata nisumbua kwenye kakodi.
Asumbui.
Kweli?
Hana shida. Baba huyu hana shida. Unavyomuona jinsi alivyo eh? Wenye rasta siku hizi sifa yao ni kuwa na hela. Amani yani. Au sio?
Yeah, kabisa.
Wenye rasta ni peaceful. Peaceful, watu wenye amani. Wenye amani, Rastafari, au sio bwana?
Yeah, sure.
What's up? What's up boy?
Yeah, mkuu.
Yes, okay, nakuwa inapendeza. Kwa hiyo nafanyaje hapa?
Haya, nenda kamuonyeshe kachumba.
Okay, what's up?
Yo, let's go.
Yes.
Haya.
Mbona eleweki, mara maisha yamemchapa, mara hivi, mara mwenye rasta ndo mwenye hela. Madalali wanaongea bwana.
Uko na amani.
Ila baby, kwa mfano akichukua bora unipe hela
ukabadilishe kawigi.
Okay.
Maji yako pale bure kabisa.
Yeah.
Wala huna tabu.
Nimependa mazingira, so dope, so cool.
Au sio?
Yeah.
Lakini kitu moja. Hapo mzee hataki mademu.
Okay.
Hataki watu wavuta bangi.
Usijali.
Wewe unakaa unavuta bangi wewe.
Ah, usijali.
Usijali. Mimi nakupamba, unajua una hela.
I got you.
Najua pesa huna.
I got you.
Au sio?
Yaani huyu akinileteaga wateja, wanakuwa wateja kweli.
Yaani
Hao wanakuja.
Wale wote kwa hapo. Mzee Mtanga.
Kadebe.
Mwali kakubali kuolewa. Mpangaji kakubali.
Amekubali chumba.
Kakubali chumba na amekubali kulipia pale mwaka mzima.
We.
Stop.
So good.
Kwa hiyo keshi. Kanalipa keshi.
Sasa mimi sio cha kuongea. Nikwambia huyu mtu wa maana sana. Na yuko vizuri.
Kabeba kamuzigo.
Na mimi si watu wa kubahatisha. Mimi si watu wa njaa njaa.
Mke wangu, ngoja tukaongee kwanza na dada.
Si uongee tu hapa.
Kuna vitu vingine official. Umeona? Kuna mambo mengine ujue yanakuwa ya wanaume na ya wanawake.
Sawa. Sawa.
Sawa baby. Wewe umetaka wigi jipya?
Ndio.
Basi usijali. Mwambie akae hapa. Kaa.
Okay.
Njoo tutete mzee.
Okay. Unajua?
Kaka samahani.
Yes, ma'am.
Bila shaka wewe hapa ndo mpangaji wetu mpya, si ndio?
Yeah.
Sawa. Maana hapa nimesikia jinsi ambavyo dalali ya vikopo anakutambulisha kwamba huyu mtu fulani hivi ana hela nyingi, sijui na nini. Kwanza kabisa kwanza jina lako nani?
Mimi naitwa Tiz Boy.
Ah, Tiz Boy.
Yeah.
Kweli kabisa umekalia kitiz tiz.
Yeah.
Sawa Tiz, karibu.
Thanks.
Wewe unapiga mishe gani?
Mimi msanii.
Msanii?
Yeah.
Jamani. Jamani, Mungu kaitikia dua zangu. Kumbe ni msanii. Ngoja kwanza sogea hapa.
Yeah.
Tizi jamani.
Yeah.
Kwa hiyo unaimba au?
Na mimi naimba.
Yaani unajua mimi Mungu wangu. Asante sana Mungu kwa kunikutanisha na huyu. Da. Kwa hiyo unapiga show sehemu nyingi nyingi?
Yeah, sure. Show zangu nafanya South, Marekani, all places.
Jamani. Yaani mimi mwezi yani nikiona wasanii tu. Yaani napenda sana kuwa na mtu msanii. Unajua wasanii ni watu wa maana sana.
Oh, yeah. Okay.
Basi sawa Tizi, mimi niko naomba hivi.
Yeah.
Nilikuwa naomba ni uniimbie hata kidogo tu, yani si unajua eh? Mimi shabiki yako.
Okay. Wimbo yote, any song?
Yeah.
Oh. Tani Tala, if I tell you my story, you no go believe, you no go believe now. Tani Tala, if I tell you my story, you no go believe, you no go believe now. Yeah. It's some, yo. Yeah.
Jamani wewe mkali.
Kwa hiyo aka kanalipa miezi mingapi?
Huyu bwana kwanza ni mtu wa maana. Yaani kwa jinsi alivyokipenda chumba.
Lakini kadogo dogo.
Iko vizuri, ana pesa. 50,000, yanalipa 70,000.
Ah, wewe.
Ala, Mwaka mzima.
70,000. Mwaka mzima.
Umepata mtu afu kijana ana roho nzuri sana. Usione anavaa nguo nyeusi, ana roho nzuri sana.
Naomba niimbie na nyingine.
Ah, come on, come on, come on.
Naomba niimbie ya mwisho bana.
Kweli. Fire moto your body, you got me feeling something. Fire moto your body, you got me feeling something. Don't slow down, baby, don't slow down.
Jamani.
Baby, don't slow down.
Ah, angalia wanakumbatiana, wanakumbatiana. We. Hey. Nye vipi kama kinda kuku hapa? Sogea huko. Hebu toka hapa, toka. Mjinga kabisa. We dalali we. Kamkubwa. We kadalali.
Mtanga.
Kadalali njoo.
Vipi?
Umeniletea mpangaji au mume mwenzangu?
Ah, mzee Mtanga. Mimi nimekuletea mtu wa maana sana.
Wa maana kwako kwangu.
Kwako wewe sasa.
Anafanya kazi gani?
Huyu msanii.
Mama yangu, usharibu.
Huyu ni superstar.
Usharibu huo superstar wake sio kwenye kajumba kangu bwana.
Ah, huyu msanii mkubwa kama unavyomwona Diamond, unavyomwona kama Harmonize, ndio huyu bwana huyu. Anaitwa Tezzy Boy toka BLC Music, au sio?
Yeah, sure, BLC.
Sasa hapa huo superstar wake sio kwenye kajumba kangu bwana. Nilisahau vyumba vimejaa pale.
Ah, Mtanga. Chumba sikipo wazi kile Mtanga, mambo gani?
Kimejaa, nilisahau. Tokeni mwende zenu bwana, acheni ujinga bwana.
Kwani
Ngabo cha masiara bwana.
Bwana toka na kadalali kako kaende huko bwana.
what's happening?
Wewe acha kuongea wewe hapa nyumbani kwangu naweza nikakurudia mateke sasa hivi na hasira.
Kashachanganyikiwa mzee. Uzee unamchanganya.
What's happening? What's happening?
Uzee wewe.
Hapeni hujaona hapa nilipokumbatia hapa? Hapeni nini?
Twenzetu.
Haya toa na kaida kake ende huko.
Tatizo lako wivu mzee, wivu.
Kawivu kanini wewe? Wewe kaingia sasa hivi tu anakumbatiana, nikienda kuuza genge huko mjini.
Alafu chukua size yako, watakumaliza tu wadogo.
Wacha wanimalize.
Bora tu ungempangisha.
Bora tu umempangisha. Hata kufanya mambo ya connection ya. Dada, maongezi mengi mpaka
Huyu ndo muona mgeni huyu?
Mume wangu.
Aha.
Mungu amfichi mnafiki.
Ah, sana.
Huyu ndio yule mwizi aliyeniibia.
Nani huyu?
Huyo huyo.
Nani?
Ah, huyu.
Ndio huyo huyo ambaye aliniibia nilokuambia.
Sasa wewe kipofu anaibaje?
Mume wangu huyo sio kipofu, huyo muongo.
Kipofu kimtindo wewe. Umeniumiza kabega haka.
Samahani mzee wangu, naomba unisamehe sana. Nilikuwa sijakusudia, naomba unisamehe.
Kwani we nani? Mwanamke? Ah. Mzungu.
Amna.
Naona nywele za kizungu.
Amna tu kawaida. Ila naomba kwanza unisamehe mzee.
Ah. Linauma.
Linauma sana? Da, pole.
Yara.
Nikupeleke hospitali au?
Haina kaja.
Ah. Haya, samahani sana.
Ah, nishakusamehe ila sasa mwanangu. Mimi nina kanjaa, kama una kahela kidogo. Nigee niende nikale, toka asubuhi sijakula bwana.
Da.
Yani kanjaa kanauma kweli.
Da. Sasa hapa mimi hela yote tayari nishamaliza hapa dukani. Ila akijaribika kitu mzee wangu.
Sawa sawa.
Ngoja hapa naweza nikaeka hapa begi langu, ngoja. Ngoja nitoe hela hapa dukani.
Ah, haya.
Au unaweza ukakaa hapa ukanisubiria.
Nikakaa wapi?
Njoo kwa hapa nyuma.
Wapi?
Kwa hapa. Sogea tena. Sogea. Haya, hapa kaa hapa.
Hapa.
Kaa tu.
Mbona kuna kakitu?
Hamna, ipo sehemu ya kukaa, wewe kaa tu mzee. Usijali. Mimi siwezi kukuweka sehemu mbaya.
Ah, sawa.
Ngoja basi nikutolee tu hapa dukani.
Haya haya.
Haya.
Asante.
Haya, usijali.
Jesus! Jesus! God have mercy upon us.
Hey! Ayé mi tèmi.
Jesus! Jesus!
Jamani, tayari nishaibiwa.
Jésù!
Sawa mzee jamani.
God have mercy upon us.
Hii kitu imepita wapi?
A few moments later.
Habari yako?
Salama salama, vipi hali?
Ah, mzee, vipi?
Na matatizo ya kamacho.
Ah, huoni?
Bodi.
Ah, pole sana mzee wangu.
Asante. Sasa nilikuwa naomba kama msaada kwako, kama una chochote.
Kama msaada. Okay, karibu ndani, karibu ndani. Karibu ndani, karibu ndani.
Ndani.
Karibu ndani. Ah, huko huko.
Wapi?
Karibu.
Pata na kachakula.
Ah, wewe usijali.
Haya.
Upo kwa kamanda. Karibu mzee wangu.
Haya.
Unajua katika maisha kuna watu tofauti. Maana sisi watu makamanda huwa tuna roho nzuri sana. Roho mbaya hatuna.
Sawa.
Ila kama mtu anatukofisha, karibu hapa mimi ndo nyumbani, karibu.
Wapi?
Hapo mzee wangu. Aha, kwa hiyo mwanamke yeye ndio kama ndo nyumba.
Nyumba, kajumba.
Sasa bila kumshirikisha huu ugeni nitakuwa simtendee haki.
Basi nigea kwa msaada baba. Naona kama tunasoma taarifa ka habari.
Msaada ngoja kwanza mke wangu ndo atakupa msaada. Wife, mke wangu. Ah, bwana mke wangu. Bwana acha uvivu bwana. Kuna wageni huku bwana mke wangu. Njoo sikiliza wageni, umeona? Kwa mimi na mke wangu ni watu ambao wastaarabu sana na mke wangu huwa ni mtu.
Jamani, nigeni yako kama msaada, maongezi mengi mpaka
Jesus! Jesus.
Huyu ndo muona mgeni huyu?
Mume wangu.
Aha.
Mungu amfichi mnafiki. Huyu ndio yule mwizi aliyeniibia.
Sana.
Nani huyu?
Jesus!
Ah, huyu
Jesus.
Ndio huyo huyo ambaye aliniibia nilokuambia.
Sasa wewe kipofu anaibaje?
Mume wangu huyo sio kipofu, huyo muongo.
Mimi kipofu kimtindo wewe.
Hivyo una kisa sawa? Huyu ni kipofu haoni. Anakuwaje mwizi?
Mume wangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi dunia imeharibika na mimi kama vile mkeo unavyonijua sijawahi kukudanganya jambo la aina yoyote.
Ndio?
Huyo ndio mwizi aliniomba msaada njiani akaniibia.
Huyu mzee?
Ndio huyo huyo.
Mimi si kipofu.
Eti.
Wewe sio kipofu.
Mimi kipofu kimtindo wewe. Mimi kipofu kimtindo Sikiza kamanda.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza mzee.
Kumbe wewe askari nilikuwa nimeshikwa na kamanda hapa.
Ngoja kwanza. Kumbe
Sometimes naona, sometimes sioni.
Sawa. Sasa wewe kama sometimes unaona, sometimes huoni.
Yani
Sasa mimi nataka nikuonyeshe ili uone mbele zaidi. Sawa eh?
Ndio,
Akaenda kacheze kwanza kinyesi. Twende.
Ngoja kabegi kake nako.
Jesus!
Wewe mjinga. Yeah.
Jesus.
Mume wangu huyo mpeleke polisi.
Bana kamanda, sikiliza kwanza.
God have mercy upon us.
Mzee mzima huo.
Bure ya nini kwamba nitakutoa bure? Mimi nakulipa.
Yaani kwa unamaanisha kwamba mwanao hawezi kuwa na mimi ila wewe ndio unaweza kuwa na mimi, si ndio?
Sina maana hiyo.
Maana yako.
Maana yangu wewe kuwa na mwanangu.
Ehe.
Lakini huku tuna kawizi ketu tunakafanya.
We mzee, tuheshimiane. Nimefika hapa na kuheshimu, naomba niheshimu. Sijui unanielewa eh? Mimi kuletwa hapa na mwanao ndio sio kuvukiana mipaka kiasi hii.
Sasa makelele ya nini huku uzunguni unawapigia majirani makelele?
Sasa kama uzunguni, mimi inanihusu nini? Naomba kupo unalopoka hivyo.
Mimi nalopoka, mimi nakutaka.
We baba we, sikutaki.
Mimi nakutaka.
Alafu tena sasa jinsi ambavyo ulivyo na mimi ni vitu viwili tofauti. Alafu we mzee, naomba unisikilize kitu kimoja, sawa? Na kuheshimu, naomba ujiheshimu.
Mzee wangu. Ya, kama nilivyokuambia mimi mwanao nimeshakuwa mzee wangu.
Ndio ndio.
Leo nimekuja na ugeni mzito.
Sawa sawa.
Nimekuja na ugeni mzito. Huyu ambaye ni mwana hapa baba mkweo. Huyu anaitwa Umi.
Kawomi. Okay.
Huyu ndio mkweo mtarajiwa.
Okay.
Shikamoo baba.
Marhaba Umi, karibu.
Asante.
Jisikie kama vile uko nyumbani. Hapa ni kwangu na hako ni katoto kangu, hako katoto kapekee kabisa. Kwa hiyo jisikie tu kama uko nyumbani. Sawa Umi?
Unajua baba, nilifanya sana kazi ile wazo lako kuna mwanangu, oa, unataka mjukuu. Na kweli nimeona nitafute sasa mtu ambaye wa hakika ili niweze kuwa naye. Naona Umi ananifaa sana babangu.
Safi sana.
Kwa kweli Umi, hapa ndo nyumbani.
Sana.
Huyu ndio babangu. Kuwa na amani kabisa.
Sawa.
Sasa baba, mimi nafikiri sitaweza kukaa sana.
Ndio ndio.
Sitaweza kukaa sana kwa sababu sikuja rasmi kwa ajili ya utambulisho.
Sawa sawa.
Sikuja rasmi kwa ajili ya utambulisho, ila nitakuja siku maalum kwa ajili ya utambulisho, hata kwenda hata kufanya utaratibu wa kwenda kwao kwa ajili ya kwenda kuonekana, hata swala barua na mengine yaweze kuendelea.
Basi hebu njoo tuongee kwanza. Njoo tutete.
Sasa umeona wewe umekaleta leo tu unaondoka nako.
Ndio baba.
Mimi nyumba yangu chafu mkweo babako.
Ndio.
Sasa umeleta kamkwe yaka. Ni kitu kizuri, lakini kaache kafanye usafi. Hata kesho kija utakakuta utaondoka nako.
Sasa baba hata nguo za kubadilisha hana pale pale tunavyomuona pale. Sasa itakuwaje babangu? Ngoja niende naye, nikishamtayarishia mazingira mazuri, nitamleta baba tukae naye hapa siku mbili tatu.
Unajua hata mimi unaponiletea mtoto wa mtu nikikaa naye siku hii najua huyu mtu au sio kajitu. Maana Dar es Salaam ina mafisi. Ehe, yanang'ata hayo.
Ah, hey baba bwana.
Sasa ukapata fisi hapa tukaja tukang'atwa wote.
Ah, nishakuelewa baba. Sasa kwa kuwa baba umezungumza, mimi nilikuwa nini nikupinge babangu?
Afanye fanye usafi, unamwangalia huyu kweli mkwe. Kwa sababu mke ni kitu cha maisha.
Kabisa baba.
Ubavu huo wa kushoto.
Basi baba, mimi hakuna shida, ngoja nikuachie tu baba.
Sasa ongea naye kidiploma.
Wala hakuna shida.
Usikurupuke tu kama mnywa kangara, sawa?
Hapana. Mimi baba sinajua mwanao jinsi nilivyo, hata nielewa.
Sawa. Mkwe samawani. Unajua watoto wa kiume wakikutembelea kidogo unachomoa chomoa na wewe. Kwa hiyo utamtumia.
Sasa Umi, mimi nafikiri nitakuacha hapa mara moja kama unavyojua bwana, nimekaa nimejifikiria, nimeona kwanza leo nikuache na baba hapa ili uweze kidogo hata baba naye ajisikia na mkwe, hata watu wa mtaani kwa je, mkwe wa Kadebe, sijui mzee wangu naye pia atambe, au sio?
Sawa, lakini usichelewe kuja kunifuata.
Asubuhi tu kana kufuata. Asubuhi tu. Yaani kwa ajili ya usafi usafi humo.
Wala usijali, wala usijali. Mapema ndio kuchukua.
Sawa, haina shida.
Vipi, akiba ipo?
Ya ipo inatosha.
Inatosha eh? Mzee wangu. Mimi nafikiri ngoja nikuache, kesho nitakuja mapema.
Basi hakuna kashida bwana.
Kuwa na
Haya, utanitumia kale.
Usijali baba, usijali, usijali,
Haya.
Haya, bye.
sawa, usijali. Haya, sawa.
Haya. Haya Kadebe.
Haya baba.
Kaumi. Buraki Beauty. Mwanangu kachagua bwana. Sasa hebu leta hilo begi lisije likakuvunja kama mkono, niliweke ndani alafu tuje tuongee sasa. Utakaa na begi tu umelibeba linakuvunja kabega bwana. Nakuja. Haya. Mkwe. Yaani kafanya kitu cha maana kweli Kadebe. Naweza kukaa hapo?
Haina shida baba.
You don't know. You don't know why it's going on.
Haina shida.
Naona aibu. Niambie mkwe.
Jesus! Jesus!
Ume mzuri bwana, Black Beauty hiyo. Kachagua yule. Umemaliza form 4?
Na miaka kama miwili nyuma.
Ah, mkubwa we. We mkubwa sasa. We yule kakwambia anafanya kazi gani?
Kaambia ni anafanya kazi zake tu na biashara zake mjini.
Mama, biashara gani anauza askirimu hapa bwana?
Jesus!
Anatembea na kibegi chake kiko ndani.
Jesus!
Ila sio shida, mimi nitalibeba hilo. Sawa. Lakini kwenye kulibeba lake lazima na mimi unifikirie kama mkwe. Sasa usimamie kubwa.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Hautanielewa, twende taratibu taratibu. Kadebe anauza asikilimu hapa, anatembeza shule ya msingi hapa. Vitu vingi ananitegemea mimi, mwanangu yule, siwezi kumsingizia damu yangu ile. Ehe, lakini mimi nitawabeba wote wawili. Umeona? Mi baba mkwe, lakini baba mkwe mimi kidogo bado kijana, alafu sina mke.
Jesus! Jesus!
Kwa hiyo nachotaka kusema, umesema unaitwa nani?
God have mercy upon us.
Umi. Kwamba tulia kwenye dhahabu, tulia kwenye asali, ujirambe.
Baba una maneno wewe.
Ndio hata nafikiri watu wanaishi bila maneno.
Lakini mimi naogopa, si unajua.
Ah, wewe utamwambia. Bwana nimetembea na babako, siri yetu mimi na wewe.
Hapana, mimi sitomwambia ila naomba tu uniahidi kwamba itakuwa siri yetu.
Yaani siri, siri kubwa mno.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Siri kubwa mno, haiwezekani mtoto nimlee mimi nimsomeshe akue, aanze kupata vitu vizuri kabla ya mimi. Natakiwa nianze kupata mimi kwanza. Hey, kwanza ngoja. Una kasimu kazuri? Umeona hii? Hii nitamwambia imedondoka kanunulie nyingine, chukuaga.
Serious kabisa.
Serious au mpaka tumalize afu ndio nikupe.
Basi haina shida, mimi nimekubali. Kama unaniambia utanitunza, utanihudumia vizuri, mimi mwanao nampenda, lakini nipo tayari kuwa na wewe kama utatunza hiyo.
Yaani Siri inakuwa siri. Mawigi kama hayo unakuwa nayo 10, 15 chumbani. Sawa.
Sawa, hamna shida, nimekuelewa.
Basi twende tukafungue mlango. Tunachelewesha nini, tuko peke yetu. Mimi tu hivi ninavyoishi mwenyewe. Kama nafuga majini vile.
Mzee unanifurahisha sana wewe.
Wewe ushindi mimi Black Beauty yo, Black Beauty.
Jesus!
Black Beauty.
Jesus.
Umi. Sasa ingia kale kachumba ka kushoto.
A few moments later.
Mzee.
Nani?
Mwanao hapa Kadebe hapo.
Ah, kaka Debe.
Eh.
Ah.
Sometimes.
Niambie Kadebe.
Baba. Ah, ngoja niwahi. Naona nimewahi sana.
Ya, haina kashida.
Umi kwa.
Nani?
Umi mkweo.
Ah, Umi mkwe wangu wapi yule? Mkwe wangu wapi?
Sababu mkweo sisi nimekuachia baba ili kukae naye.
Ah.
Oh.
Yaani nimekaa naye kasikwaka. Yule sio mke yule. Kale kadanga, ukisikia danga ndio wale.
Baba mwanzo sielewi, yani unamaanisha nini sasa? Ile ni danga kivipi?
Ah, mimi nimekatimua. Yaani usiku kucha kanaongea na simu. Umeona nikaona aka sio kajike. Alafu anaongea na wanaume.
Baba sawa, nakuelewa. Sasa mbona hujanipa taarifa kwa bwana mimi nimemfukuza?
Wewe umesema unakuja asubuhi.
God have mercy upon us.
Haraka ya nini sasa?
Ungenipigia simu.
Ha, usiku. Mimi nimekatoa saa 8 usiku hapa kanasema sijui kanaenda kwa nani.
Baba, ngoja niangalie, ngoja.
Wewe piga. Ile yule sio mwanamke.
Oh, Umi.
Yaani wakija hapa kama maharage ya Mbeya.
Baba.
Eh?
Mbona unanichanganya baba? Sasa baba mtoto wa watu unajua baba, alafu mbona hivi unakuwa na tabia lakini baba.
Sasa mimi nikuchanganye vipi? Wewe umemkuta kwa wazazi wake yule?
Baba mimi nishaidiana mambo mengi sana na binti.
Ah, umemkuta kwa wazazi wake barabarani, ba wapi?
Sasa kwa nini umemtimua? Kisi cha kumtimua sasa ni nini sasa?
Sio mke yule. Wewe nielewe mimi mwanangu, mimi ndio nilokuzaa. Ndio nimehangaika na wewe. Sipendi uingie sehemu ambazo utaumia. Sawa?
Kwani jambazi au?
Sio mke, mwelewe babako.
Sasa nieleze mwanangu huyu yuko hivi na hivi na hivi. Sasa ni nani? Jini au ikoje?
Yule pale danga, unawajua madanga?
Baba mdangaji.
Eh, usiku. Wewe Selemani wewe. Wewe uko wapi? Mbona hujanitumia ile 5,000? Sijui wewe nani wewe? Eh, uko wapi bwana? Eh, nije sasa hivi. Mimi nakasikiliza kana najifanya kasi sikii. Kwa hiyo pale inaonekana wewe na muda wa 50.
Jesus!
Kwenye kuchangia bajeti za
Jesus.
Eh.
Baba, mimi nimekuelewa.
Afai, afai, msikilize babako. Wote watakukimbia, babako hawezi kukukimbia.
Unajua mimi baba mimi nilikuwa na wanawake hawa wawili ambao ni wa point. Kuna Umi, kuna mwingine. Sasa mwingine wapi?
Na wewe danga la kiume.
Ah, sio la kiume bwana. Baba.
Sasa utatongozaje wawili kwa wakati mmoja?
Mimi si mwanaume, lazima kwanza we nyumba ndogo na nyumba kubwa. Sasa huyu nilikuwa namuamini sana kwamba
Ah, sarara, sarara, sarara. Yaani pale ungefeli.
Jesus! Jesus.
Ungefeli.
sasa baba, nakuletea mwingine.
Eh? Eh, fanya hivyo.
Sasa huyu mwingine sasa nakuletea.
Sawa.
Ila sasa huyu naomba kanae kama kumfukuza au nijulishe mwenyewe kwanza.
God have mercy upon us.
Kwa baba unamfukuza mkeo lakini sio kumchukulia mwenyewe hatua mikononi.
Ehe. Safari inakuita.
Utakuwa unanikosea sana.
Safari inakuita.
Hapo sawa.
Eh, ila jitahidi
Kwamba
Unakuja naye saa ngapi leo?
Jioni.
Ah, umefanya la maana sana. Mimi ndio ninachokupendea Kadebe. Yaani na mwaka huu mpaka uoe. Mpaka uoe. Huu mwaka we mpaka ufunge kandoa. Kadebe.
Nudi. Ulikuwa wapi mama Nudi?
Mi nipo Kadebe mpenzi wangu. Sema tu sasa ndo kama hivyo. Simu yangu nayo imeingia maji. Ndio maana sasa hivi ukinipigia unaona sipatikani baby.
Nudi, nakutafuta sana, nakutafuta sana. Nudi upatikani, upatikani Nudi. Jesus! Ya, unajua Nudi mpaka umesababisha mimi nimefanya maamuzi ambayo sio, mpaka najutia mimi.
Jamani Kadebe, haya tena ni maamuzi gani hayo?
Mimi najua mwenyewe. Kwa kuwa nimeshakosea, sitaki tena nikosee. Kwa kuwa nimekuona nataka nisawazishe makosa yangu.
Kwa hiyo hayo maamuzi mimi sipasi kuyajua kama mpenzi wako, si ndio?
Sasa mimi sitaki kuyazungumza hayo.
Look at my face.
Mimi nataka tuanze nyingine.
Like I could have killed a lot of people.
Sawa.
Kwani umenifanyia hivi mama? Kwani umenipotea mimi? Ah, Nudi. Unajua kitu kingine unakijua. Uko wapi?
Mimi naelewa kila kitu. Lakini Kadebe, mimi nakuona wewe kama vile haupo serious.
You don't know. You don't know why it's going on.
Na mimi hili jambo ndio maana nalichukulia kawaida kabisa.
Mimi sipo serious.
Ndio.
Nudi, mimi niko serious. Sasa ukitaka kujua kwamba niko serious, mimi leo nakupeleka nyumbani kwa baba yangu. Nataka kuona. Wewe unasemaje?
Jesus.
Kadebe kweli.
Kabisa, kwa nini sikupende mama? Mimi na wewe tena jamani.
Basi haya basi sawa. Kama upo serious kweli sawa.
Mimi niko serious mama. Mimi niko serious mama. Mimi nani kwako? Eh? Eh.
Sawa, hamna shida.
Twende basi geuka mama twende.
Tunaenda sasa hivi.
Twende.
Sawa.
Jamani.
Kadebe.
Jamani. Kama
Jesus! Jesus.
Jamani, jamani. Mama, unanichanganya jamani, unanichanganya. Mimi ninapokujua babangu. Hapa ongea. Babangu anachagua wanawake ila kwa wewe. Ah! Wanasema ukiwa mkubwa raha, nimekuwa sasa. Yaani wakati uko ndani sasa. Ala, mimi na kondomola. Mzee, baba.
Jesus!
Baba nimerudi.
Jesus.
Ya, nimefanya maamuzi ya haraka chapu haraka. Ghafla tu. Nimerudi tena baba, nimekuletea kifaa kingine. Sasa babangu. Yeye ndo final say. Wanavyosema wenyewe, final say. Baba. Sasa. Mimi usicheleweshe.
Naangalia kativika usingizi kakanipitia. Marahaba mama.
Baba, sasa kuongea sana. Nafikiri nilikwambia mimi baba, mimi nilikuwa hivyo, nafikiri shaongea sherehe. Umemwona huyu?
Aka nimekaona.
Sasa baba, mimi nakuachia. Nakuachia tena baba, huu mtazame.
Mbona kama umepaniki?
Naomba majibu, unipatie majibu baba. Je, ananifaa au anifai?
Okay.
Baba mimi
Karibu pale. Karibu. Kaa kwenye viti hapo.
baba sina changu. Mimi naondoka.
We nenda, kesho asubuhi tunakuja.
Nataka majibu yangu.
Maana mimi sipendi wewe. Njoo. Mimi sipendi wewe uharibikiwe.
Sawa baba, sawa.
Kwa sababu uko peke yako kwangu. Sasa ukienda kukamata lipisi huko, kukamata hondo hondo mtoto wa wana, unaweza kupata kaukimwi, unaweza kupata kagonjwa kokote.
God have mercy upon us.
Ila baba nishakuelewa. Kama ulimkataa kwa sababu mweusi na mimi mweusi, unaweza kukataa bora.
Mnaweza mkataa kwa staili ya gari hapo.
Ndio maana ulimkataa ile. Sasa huyu kifaa. Nasema mwonaje?
Yuko mzuri.
Mimi mwanao nimechukua urithi wako baba. Sasa nakuachia, naomba majibu.
Haya, hakuna kashida bwana.
Mimi naondoka baba.
Haya, wewe nenda.
Baby, kuwa na amani na baba.
Haya, baadaye.
Karibu sana mkuu.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people. This man.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nudi.
Nudi. Nudi? Nudi. Mimi naitwa babake. Huyu alikuleta huyo. Kadege. Na hapa aka kajumba ka kwangu. Sijaoa wala nini. Na vyumba vipo kibao, ndio maana kakuacha hapa.
Sasa kwa nini jamani baba usiwe na umri unaenda?
Eh? Ndio hivyo tena maokoto. Kipata okoto unaokota, mmemalizana. Umesema unaitwa Nudi.
Naitwa Nudi baba.
Una kipini kizuri mkwe.
Asante baba, si unajua hiki cha nanili.
Cha dhahabu hiki?
Cha kawaida tu hiki sio.
Mbona kinameremeta kama dhahabu? Au cha kawaida bati hilo?
Hamna.
Wewe hutaki cha dhahabu?
Cha adhabu nitanunua tu muda bado.
Wewe sema mimi si mkwewo. Ukitaka cha dhahabu niambie.
Nitanunua bwana baba, hata usijali haya.
Haina shida bwana.
Ila mimi nimefurahi sana kufahamu.
Na mimi nimefurahi. Hizi nywele za wigi au za kwako za wazungu?
Hizi nimesuka.
Umesuka. Shilingi ngapi kama hizi?
30,000 tu, sio hata hela nyingi.
30,000 nitakulipa mimi. Sawa mkwe. Si mkwe wangu, si kama mwanangu tu namjisikia kamili. Kuna kashida kwani?
Hamna shida.
Umesema unaitwa nani? Kanudi. Sasa Kanudi, hapa tuko peke yetu hapa.
Ndio.
Au sisogee, utakuwa unaniacha mbali. Yaani hapa tuko mtu betu. Umeelewa Kanudi?
Naelewa baba.
Alafu rangi yako kidogo inaendana na yangu, umeona? Hapa tukitoa kitu hapa mzungu. Umeona eh? Lakini mwanangu yule kwenye giza mimi namtafutaga yule na mpaka acheke ndio nimuone. Unaona meno tumeupe.
Baba, msubiri kwanza. Unaposema ukitoa kitu mweupe unamaanisha mimi mbona nikufuatilia?
Kanudi. Hebu nipe kafara kwanza. Umeona eh? Yaani maana yake wewe hujaelewa hadi sasa hivi.
Nieleweshe.
Mimi ni alipokuja yule. Unajua kwanza yule nani Kidebe katoto kangu kale.
Naelewa kila kitu.
Yeye kakwambia anafanya kazi gani?
Hajaniambia.
Wakati mwingine mchunguze na yeye.
Jesus! Jesus.
Yule ana kibanda cha pipi hapo barabarani. Wakati mwingine anachoma mahindi mwenyewe, anachoma mishikaki, anajishughulisha.
Jesus!
Ndio inavyotakiwa kwa mtoto wa kiume.
Jesus.
Kwa hiyo sasa mimi ulipotokea tu pale nikaona yule ataitwa na wewe bwana.
God have mercy upon us.
Kweli vile angalia mtu mke. Kabangaru.
Yaani baba bure wewe.
Bure ya nini kwamba nitakutoa bure? Mimi nakulipa.
Yaani kwa unamaanisha kwamba mwanao hawezi kuwa na mimi ila wewe ndio unaweza kuwa na mimi, si ndio?
Sina maana hiyo.
Maana yako.
Maana yangu wewe kuwa na mwanangu, lakini huku tuna kawizi ketu tunakafanya.
Ehe. We mzee, tuheshimiane. Nimefika hapa na kuheshimu, naomba niheshimu. Sijui unanielewa eh? Mimi kuletwa hapa na mwanao ndio sio kuvukiana mipaka kiasi hii.
Sasa makelele ya nini huku uzunguni unawapigia majirani makelele?
Sasa kama uzunguni, mimi inanihusu nini? Na hapo kupo unalopoka hivyo.
Mimi nalopoka, mimi nakutaka.
We baba we, sikutaki.
Mimi nakutaka.
Alasema sasa jinsi ambavyo ulivyo na mimi ni vitu viwili tofauti. Alafu we mzee, naomba unisikilize kitu kimoja, sawa? Na kuheshimu, naomba ujiheshimu. Sijui unanielewa eh? Yaani nimefika hapa nimekuheshimu vizuri tu. Nimekuona tu mzee mstaarabu sana. Yaani niangalie. Kwa hivi ambavyo nilivyo. Nafanana mambo yako uswahili uswahili. Au maneno maneno yako ambayo uko unalopoka lopoka unadhani anafanania kweli na mimi? Wewe na type zangu baba, sawa? Alafu kama lidini umelicheza na mwanao. Kama ni umelicheza na mwanao, basi limeiva. Ili dili ni limeiva. Sasa hivi sasa tayari nishawaelewa. Kitu gani Jesus! Hiyo namba moja, namba mbili nakuja kwa mwanao. Mbona atakuelezea? Yaani atakwambia.
Hamna lolote.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Wewe nenda bwana.
Sawa, naenda ila utakoma.
Kwani kuachana shingapi? Eh? Hapa nishalikoroga hapa. Nishalikoroga. Kadebe. Uko mbali?
Njoo haraka. Njoo hapa nyumbani sasa hivi, sasa hivi. Haya. Huyu sasa ndio mke huyu. Mara ya kwanza ni kumringishia tu bwana, hivi nitakununulia hiki, kanipa. Ha? Kanafaa kuishi na mwanangu.
Mzee, mbona imekuwa mapema sana mzee wangu?
Yule sasa ndio mke yule.
Nimepata kamke nao nimepata mke. Yuko wapi? Anapika?
Katoka. Lakini bado umepata kitu. Wa kwanza sivyo. Huyu mke sasa kaenda kwao ukasema na nisema hapa kulala sijui nini, umeona.
Sasa baba anaondoka vipi? Sasa baba yule unapokosa. Wa kwanza kaondoka bibi ya taarifa. Ule pia ameondoka bila taarifa. Mbona siku ile baba?
Ija kaondosha. Umeona? Yule mimi sasa hivi namuunga mkono.
Sawa.
Kwa sababu ya ka interview kangu. Nimemuelewa yule anafaa kuishi na mwanangu.
Baba, mimi nashukuru sana kwa kuwa umethibitisha kwamba wewe ni mke. Mimi nipende babangu ulizike moyo wako.
Cha msingi hapa paandaliwe kabarua au twende kwao tukajitambulishe.
Eh.
Halafu mambo mengine yafuate.
Sawa, shida.
Haya bwana, haya.
Basi baba, ngoja nipate.
Haya, hakuna kashida
God have mercy upon us.
Nimefurahi sana leo mzee.